Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu mtazamaji, leo kuna mada ambayo muhimu sana nimeihudhurisha kwenu, ambayo inakwenda kukuonesha viumbe vinavyoitwa majini. Hapa kati nyuma kidogo kuna mjadala ulikupo mkubwa, ikafika hatua mpaka watu wakatiana katika ukafiri hivi na hivi. Je, inafaa kuwatumia majini au haifai kuwatumia majini? Basi kila mtu akawa anasema na lake, lakini sisi leo tumekuletea hii mada ambayo inazungumzia hawa viumbe. Majini ni viumbe aina gani? Aljinnu ajsamun latifatun nariya, majini ni viumbe ambavyo ni mili, yani ni viwiliwili laini vinavyotokana na moto. Qadiratun ala tashkil, ambavyo vina uwezo wa kujibadilisha, kuchukua shakli tofauti tofauti, lakini biashkalin hasanatin wa qabihatin, unaweza wakachukua maumbile mazuri na unaweza wakachukua maumbile mabaya. Watuhkamu alaihim sura, na wanahukumiwa kwamba wana sura fulani. Yaani unaweza ukasema kapita jini pale, lakini sura yake ilikuwa anafanana na fulani. Lahum qudratun adhima ala al-af'ali al-ajiba, wana uwezo mkubwa wa kufanya mambo ya ajabu. Wal a'malu shaqa, na matendo magumu. Wahum mukallafuna min hini al-khilqa, na hawa majini wamekalifishwa na sheria toka wanaumbwa. Waqad ursila ilaihim nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na amepelekwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa majini pia. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa binadamu pamoja na majini. Na sehemu ya ushahidi nasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo ndio sehemu ya ushahidi. Lakini Ibn Abbas amesema aljannu majini ala ajnasin mukhtalifa, wapo katika maumbile tofauti tofauti. Faminhum, miongoni mwa majini kuna umamu yuqal lahum alhanamir, kuna kundi fulani linaitwa alhanabir. Wa umamun, na kuna umma wengine, kuna kundi lingine yuqalu lahum alhanamir, wanaitwa mahanamir. Wa hadhihi alumma, na kundi hili kabani Adam, kama mfano wa kundi la wanadamu. Yaakuluna, wanakula, wayashrabuna, wanakunywa, watanasaluna, wanazaana. Wa minhum almu'minun walkafirun, na wapo waumini na wapo makafiri. Shaykhuhum Iblisu la'natullahi alayhi, shekhe wao, kiongozi wao, memba wao ni Iblis, Mwenyezi Mungu amzidishie laana. Sasa Iblis, ukimzungumza Iblis unamzungumza kiumbe ambaye amefanya mengi sana katika kuchafua hali ya hewa. Iblis, ukimzungumza Iblis. Lakini tukirudi katika kitabu ambacho kinaitwa Badai az-Zuhur, anasema yurwa anna Allah Ta'ala, panaelezwa kwamba Mwenyezi Mungu jaala sukana sama almalaika, alijaalia wakazi wa mbinguni ni malaika. Wajaala sukana al-ardh aljan, na akafanya wakazi wa ardhini ni majini. Falamma sakanu al-ardha taharabu wa kathura fihim safku dima, walivyoishi katika ardhi walipigana, ikawa wamemwaga damu sana. Faba'atha Allahu ilayhim junudan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawapelekea jeshi la malaika. Fatarada aljan Wakawafukuza majini min al-ardhi. Wa akhadha Iblis ila samaa idhaka wa huwa tiflu wa huwa tiflun, yani wa ukhidha Iblisu ila samaa, akachukuliwa Iblis kupelekwa mbinguni, idhaka, muda huo, wa huwa tiflun, na hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo, ila akhiri alhikaya. Hikaya ni ndefu kidogo, kwa sababu baada ya Jibril, baada ya kuangamiza wale majini, ndo akakiacha kile kiibilisi kilikuwa kidogo kipindi hiko, akaona huyu tumwangamize wakati mtoto mdogo, akamchukua akaenda naye. Lakini kumbe walikuwa wanapandikiza virus, bora wangemmalizia na yeye. Alivyobakia kule akawa na yeye anafanya ibada na malaika. Asa Mwenyezi Mungu akadiria hilo jambo. Fayajibu al-imanu biwujudihim, inakuwa lazima kuamini uwepo wa majini. Wa munkiru wujudihim kafirun, na yoyote anayekanusha uwepo wa majini huyo ni kafiri. Qala ta'ala fi kitabihi al-aziz, Allah anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, istima' istif'al. Kumbuka tulivyowaleta kwako majini, kundi la majini, wakawa yastami'una alquran. Istima' maana yake ni usikilizaji wa tadabbur, wakawa wanaisikiliza Qur'ani kwa mazingatio. Falamma hadharuhu qalu ansitu, walivyofika wakasema nyamazeni, wakawa wanaambiana. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, ilivyomalizwa tu Qur'ani wamerudi kwa wenzao wanawaonya, sasa jamani, tumesikia maneno. Qalu ya qaumana, wanawaambia enyi jamaa zetu, ndugu zetu, ajibu dai Allah, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu, aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wajirkum min adhabin alim. Hao ndo majini walimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kitabu cha Silsilatul Anbiya kuna mwanachuoni anaitwa Dr. Murad Kaya, lakini ala idadi Dr. Faruk Kanjur ma tarjamat Dr. Walidul Qat, wasema famina shaitan, walikuwa wanamzungumzia jini ambaye ni Iblis alaihi laana, sema huyu ndo shekhe wao. Lakini watu wengi huwa wanachanganikiwa, watu wengi huwa wanajiuliza, sasa sheitani ni nani? Tumjue sheitani ni nani, ana utofauti na jini au ni nini? Sema sheitani min taifatul jini, sheitani ni katika tepo lile lile la majini, ila utofauti kwamba wapo binadamu na wao ni mashaitani. Hata ukirudi katika Suratul Nas wanasema ya mwisho minal jinnati wan nas. Kwa hiyo sheitani katika kundi la majini allati khuliqat min marijin min nar. Qad fassara al-Imam Muhammad Ali Sabun. Al-Imam Muhammad Ali Sabun yeye anasema lahbun khalisun la dukhana fihi minan nar, ni mlipuko ambao uko safi, hauna emotion ndani yake. Walihadha, na kwa ajili hii, dhanna anna an-nara almultahiba, walizania Ibilisi kwamba ule moto wenye mlipuko, alati khuliqa minha, ameumbwa Nabii Allahi Adam kwa udongo, ya a'dhamu qimatan min at-turab, ndo una thamani ule moto wenye mlipuko kuliko mchanga au kuliko udongo ambao ameumbiwa Nabii Allahi nani? Adam. Bwana Ibilisi akajikuta anakufuru. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, Kitu gani kimekuziwia kumsujudia Nabii Allahi Adam pale nilipokuamrisha? Qala, alichojibu ana khairun min, mimi mbona ni mbora kuliko huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba kutokana na moto na umemuumba kutokana nini? Na udongo. Kwa hiyo alikuwa anajua ule moto wenye kulipuka una thamani zaidi kuliko udongo. Allah anasema fakhruj minha fa qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yaumiddin qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Na hapa ukiangalia siyaki za aya hizi, Ibilisa alayhi lana alikuwa anataka amletee ujanja Allah tabaraka wa taala. Baada ya kumfukuza Ibilisi akaomba chance, kwa sababu hapa alipewa inaitwa fursatun dhahabia, gold chance, gold chance. Akapewa fursa ya dhahabu, akasema qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola nipe fursa, nipe muda na mimi ni survive katika dunia mpaka siku ambayo watu watakapofufuliwa. Angalia, faandhirni ila yaumi yub'athun, ila ni harfu ambayo tufidu lghaya. Ibilisi alimfanyia ujanja Allah, anataka asife, a survive katika uhai wa ulimwenguni mpaka watu wanafufuliwa, alafu yeye bado yupo hai. Allah kwa kuwa yeye kiumbe kakiumba mwenyewe, hakiwezi kamzidi ujanja. Nasema kuku wako mwenyewe, kwa nini umsikie manati? Alichokifanya Allah akamjibu naye kwa kutumia majibu ya ujanja ujanja. Qala fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum. Sawa, utatazama, utaangaliwa, lakini kwa muda maalumu na sisi tunaoujua. Tena kamtumia fa innaka minal munzarina ila, kamtumilia ile ile ghaya kama alivyotumia yeye, ila yaumil waqtil ma'lum, kwa siku ya muda maalum, tena alwaqt almaalum. Zote hizo zinajulisha taarifu. Kwa hiyo istifsalu hikayati alijaba min Allahi yu'ti saliha wat-tariha. Tutakuja kumalizia kisa cha hawa majini. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.